Wanyonge, wale ambao hawajiwezi, wale ambao ni wagonjwa. Therefore, wewe kama kiongozi katika kanisa, katika serikali na katika idara yeyote, lazima uhakikishe kwamba maslahi ya wale ambao ni wanyonge katika community yametekelezwa ama umewasaidia waweze kutembea pia wajisikie. Kwa hivyo, a servant leader number 3 promotes fairness. Hiyo nimekuza hapo mapema kwamba you have to be fair in all your transaction, in anything you do. Make sure that there is fairness. Hakuna mapendeleo wewe ukiwa, nimesema hata wale ambao hawakupendi, you have to serve them because that is what we call servant leadership. Kuweza kutuona watoto 23 wamekusanyika mahala hapa ili kuombea nchi na kuliombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. That is what God desires, that the church moves together. Then point number 3, servant leaders promote peace and stability. Quakers who are here should realize that one of our value as a church is peace. Sisi tunajulikana, Your Excellency, na ulimwengu wote kwamba sisi ni watu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. And that's why we have a representative in the United Nations. Tuko na mwakilishi kwa sababu ya ushuhuda huu wetu wa amani. Kwa hivyo nimesema kwamba we have servant leaders promote peace and stability. And if you look at verse 3 of verse 2 of 1 Timothy chapter number 1, 2 verse 2, utapata hiyo. Paul strictly instructs believers to pray for kings and those in authority so that the society may enjoy peace and quiet lives. That is the desire of God. Peace is not merely the absence of war or a conflict. It is the presence of justice, order, righteousness, and mutual respect. When leaders serve with integrity, communities become safer. We have also the testimony of integrity. Bwana Yesu asifiwe. I've talked about peace being one of our value, then integrity. And here I'm saying that when leaders serve with integrity, integrity is doing something that is right when even other people are not seeing you. Bwana Yesu asifiwe. Whether you are alone, whether you are in a congregation, hata ukiwa katika umati, you have to exercise integrity. So when leaders serve with integrity, communities become safer. Friends, we have a problem with integrity in Kenya. Na tuombe Mungu kwamba hili pepo la corruption, kwa sababu ndilo linalotukula. Bwana Yesu asifiwe. Our society is embedded in corruption in such a way that imeingia mpaka hata kwa familia, kwa mashule, everywhere. And this is a prayer that we have to pray, kwamba Mungu atusaidie kuanzia wewe, tuombe kwamba hili pepo ambalo linatukula likaweze kuisha. Bwana Yesu asifiwe. So I've said, when leaders serve with integrity, communities become safer, schools become orderly, families become stronger, churches flourish, and then nations prosper. Bwana Yesu asifiwe. Umeisikia hiyo vizuri? Kwamba tukiwa na watu ambao watafanya kazi kwa uadilifu, there is a lot that we can be able to achieve as a nation. A lot in our families, in our school, in our community, because of exercising integrity. Proverbs chapter number 29 verse 2 says, when the righteous thrive, the people rejoice. When the righteous thrive, The people rejoice. Point number 4, servant leadership is marked by godliness and integrity. These things can continue repeating here and there. So servant leadership is marked by godliness and integrity. A servant leader demonstrates honesty. Mambo yako ikiwa ni ndio, ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Honesty is one of it. Then humility. So a servant leader must demonstrate one, honesty, humility, and compassion. And then finally, accountability and faithfulness. Number 5, which I think I'll be summarizing up my sermon, that every believer has a role in promoting peace. Wewe ukiwa mahala hapo, peace, amani lazima ianzie mahala ambapo uko, katika nyumba yako, everywhere. That's where peace begins, right from your heart. And I've said here that every believer has a role in promoting peace. This passage that we have just read is addressed to the whole church, not only government leaders, but the whole church. We can promote peace by praying faithfully the way we have come to pray today. Bwana Yesu asifiwe. We can promote peace by speaking truth with love. Yani kuongea ukweli kwa upendo. Wacha neno likamchome mtu hata kama unasema ukweli, lakini uongee kwa upendo. What is happening in the nation, I think we need to pray. Kwa sababu tumekuwa na cheche za maneno moto moto za kuchoma, kuharibu nchi. Lakini sisi kama kanisa la marafiki tunaomba kwamba hata wanasiasa mahala wako watulize boli. Bwana Yesu asifiwe. Speak about what you stand for. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeona hivi karibuni matusi, matusi, matusi. We want, when you stand, say what you stand for. Sema mimi nitafanya hiki na hiki na hiki. Lakini yale ambayo tumeona ni cheche tu za maneno makali, matusiano. Lakini sisi kama kanisa tungependa kusema Mungu atusaidie tuwe na amani hata wakati ambapo tunakaribia uchaguzi 2027. Kenya is here to stay. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutatoka. Kenya is bigger than an individual. Kwa hivyo tuweke maslahi ya nchi mbele kuliko kuweka maslahi yako mbele. Ukiona watu wanang'ang'ana, wanapigana, ni kwamba wanapigania maslahi yao yenyewe. But tungependa kusema kama kanisa na kuappeal kwa kila mmoja kwamba Kenya is greater than you wherever you are. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yote yatapita, lakini Kenya itabaki. Kwa hivyo tuombee taifa hili, hata na sisi tunapoondoka tukaweze kushuhudia amani katika nchi yetu kwa vizazi ambavyo vinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoondoka tuhakikishe kwamba we have left a united nation, nchi ambayo tutaweza kujivunia. Kwa hivyo nimesema you have a responsibility as a church to pray. Matthew chapter number 5 verse 9 says, "Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God." In conclusion, I want to say this, that when leaders serve with humility, seek God's wisdom, and pursue justice and peace, I have said earlier that communities will flourish, the church will fulfill its mission, and God will be glorified. Kwa hivyo I want just as I finalize to ask you this question. Ask yourself, does my leadership bring peace or conflict? Wewe mwenyewe ujiulize, katika uongozi wako ule unasababisha kuweko na amani ama utengano na mapishano? Number 2, am I serving people as Christ served me? That is number 2. Then number 3, am I praying regularly for those in authority?
May the Lord bless us all. May the